Zaidi ya shilingi milioni 76 zimechangwa na waumini wa Parokia ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi Mugumu kwenye harambee ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Harambee hiyo iliyokuwa na lengo la kukusanya shilingi milioni 100 imeshirikisha waumini kupitia jumuiya,vigango na wadau mbalimbali, imefanyika katika viwanja vya eneo la kanisa hilo. Paroko wa parokia hiyo Padri Joel Marwa akitangaza matokeo ya harambee hiyo amesema kati ya shilingi milioni 76,374,850 waumini wa parokia hiyo wametoa shilingi milioni 71,800,000 na milioni 5 kutoka kwa wadau mbalimbali.
Fedha taslimu ambazo tumezichanga sisi kama wanaparokia kabla hatujaanza kupata msaada ni shilingi milioni 71,800,000. Naomba tujipongeze. Milioni 71,800,000 si kitu kidogo kwa kukikusanya ndani ya miezi miwili. Inaonyesha jinsi ambavyo tumekuwa tayari kulijenga kanisa letu. Na sasa tukijumlisha na zingine ambazo tumepokea kutoka kwa wageni waalikwa zinakuwa milioni 76,374,850.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi parokia hiyo Bonaventura Mallya akizungumza na Serengeti Media amesema kuwa tathmini ya gharama ya ujenzi wa nyumba hiyo ya orofa moja ni zaidi ya shilingi milioni 200. Mallya amefafanua kuwa ujenzi ulianza tangu mwaka jana mwezi wa 6 kwa nguvu ya waumini waliojitolea kuchanga. Hadi sasa imetumika shilingi milioni 80 kwa hatua ya kwanza jengo la chini kupitia harambee iliyofanyika, na pesa iliyopatikana itaongeza nguvu kuinua ujenzi huo.
Baada ya Wakristo wa hapa kuona maeneo na mazingira ya mapadri wetu wanakokaa, na baada ya kuona watumishi wa Bwana wanaongezeka kutokana na Ukristo pia kuongezeka katika wilaya yetu na katika makao yetu tunapokaa, wakaona jengo wanalokaa halitoshi. Cha kwanza halitoshi, cha pili limechoka. Kwa hiari yao wenyewe makamu wa askofu wakaamua kujenga jengo jipya, limeshatumia takriban milioni 80. Tulianza awamu ya kwanza tulitumia milioni 21 kwa ajili ya kuchimba, kutoa uchafu, kusafisha udongo mchafu na kujenga msingi. Awamu ya pili tukatumia milioni 15 kwa ajili ya kununua nondo, sementi na mafundi. Awamu ya tatu ambayo mnaiona hapo sasa hivi imetumia milioni 40. Hiyo ni kwa ajili ya ununuzi wa sementi, nondo, mafundi na wasimamizi wa mafundi pia. Gharama zote hizi, Mheshimiwa Makamu Baba Askofu, zimetokana na zaka ambayo Baba Paroko anabana kwa uwezo Mungu aliyompa, anaibana kwa kazi hiyo, kwa zaka, kwa majitoleo ya Wakristo na nguvu za Wakristo wenyewe kwa kuchangia. Kwa kutambua hilo, tukafika mahali tukaona sasa imekuwa ngumu kidogo. Nje hapo tuna maamuzi magumu, tufupishe muda jengo likamilike. Wakristo wakaamua kwamba tufanye harambee ambayo ndio leo Mungu ameruhusu tuifanye.
Mapema katika ibada ya misa takatifu, msaidizi wa Baba Askofu wa Jimbo la Musoma Michael Msonganzila, Padri Julius Ogora amewashukuru waumini kwa majitoleo yao katika kuleta maendeleo ndani ya kanisa na kuwataka waendelee kupambana kwa nguvu walioanza nayo na sio kutegemea wafadhili.
Ukweli ninawapongeza sana. Parokia haikuwa kama ilivyo leo. Hakukuwa na kanisa dogo la kuabudia, alikuwa limepanuliwa kama lilivyo sasa. Nyumba ya mapadri Haikuwa hii ambayo sasa mapadi wanalalapo. Tulikuwa na nyumba nyingine kule pembeni karibu na ambapo kuna nyumba ya masista. Ukweli nimeona mambo mengi sana ambayo mmeyafanya. Ni jambo la kuchangia nyumba ya mapadri. Mimi nilifikiri ni nyumba ya kawaida, lakini nilipofika nikaona ni ghorofa. Nikasema hapa sasa kuna maendeleo makubwa. Kuna mtu anaweza akasema nafanya kazi, lakini cha kujiuliza zaidi, je, una wito na kazi hiyo unayoifanya au unaifanya mradi tu? Kumbe tumuombe Mungu ili kusudi wanakwaya usidhani kwamba wanaimba hivi tu. Hapana, ni wito.
Charles Mwita akiwasilisha mchango wa ahadi ya shilingi milioni 1,500,000 wa Samuel Kiboye maarufu kama namba 3 aliyetarajiwa kuwa mgeni rasmi, amewashukuru waumini wa kanisa hilo kwa jinsi wanavyojitoa kwa maendeleo na kuomba waendelee kushikamana kwa kuwa taasisi za dini zina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Kwanza yeye binafsi anashukuru kwenu nyie kumpa mwaliko wa kuja kwa mgeni rasmi. Anawashukuru sana kwamba ingewapendeza mngeweza kuwaita wageni wengine, lakini mkaona ni vyema yeye afike. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini na inatambua mchango mkubwa wa dini ikiwemo viongozi wa dini kwa namna wanaofanya kazi kubwa ya kutoa malezi pamoja na maadili mema kwa vijana wetu. Basi amani tuliyonayo Tanzania isingekuwepo. Lakini kwa sababu dini zipo na madhehebu yapo, viongozi wa dini wameendelea kuwa kinara katika kuhubiri na kuhakikisha kwamba amani tulionayo ambayo leo tunajivunia kama Tume ya Taifa inaendelea kuwepo. Ametoa shilingi milioni 1,500,000. Wapi makofi mengi sana? 1.5.
Hii ni Serengeti Media, usikose kuendelea kufuatilia kurasa zetu kila siku.